Uhae, uha, omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Au kumtuma mtu wewe unafahamiana na Mwijaku kumwambia aje kuwa balozi. Mimi sifanyi kazi hivyo. Yaani mimi naangalia kwanza future plan ya kampuni yako, lakini naangalia jinsi gani tunaweza tuka benefit mimi na Watanzania wengine.
Okay.
Mimi sio mbinafsi. Huwezi kunichukua mimi ukanipeleka kwenye kampuni ambayo najua mwisho wa siku nafaidika mimi na wewe. Lazima niangalie watu wanaonizunguruka, Watanzania wananufaika. Hicho ndo ninacho focus.
Tukupe wadhifa wako msemaji wa Insta DC mwenyewe.
DC. Kwanza mnaniuzi, usiseme kati ya Harmonize na Rayvanny. Rayvanny ni mdogo sana kumfananisha na Harmonize. You guys waandishi wa habari, you have to be loyal.
Kwa nini? But wao walikuwa kwenye lebo moja, walikuwa kwenye lebo moja.
Kweni, ngoja kweni wa kweli. Haijalishi. Sasa mimi nafanya kazi Clouds. Sawa, mimi nafanya kazi Clouds. Utaweza kunifananisha mimi na Musa?
Sasa Harmonize unataka kufananisha na nani?
Nakupa mfano, unaweza kunifananisha mimi na Musa? Harmonize hakuna kumfananisha naye hapa. Yaani uwe sema tu bwana, kuna kuwa na kijana fulani amejaribu kumwataki msanii mkubwa. Hebu rudia kauli yako.
Roger.
Msimfananishe Harmonize na wasanii wengine wadogo wadogo jamani.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Mnamkosea, mnamkosea.
Hapo hapo. Mwijaku.
Tu watenda haki hata siku moja.
Mwijaku, straight to the point.
Ni msanii ambaye Harmonize ni msanii mkubwa, mbingu na ardhi, tembo na sisimizi, wapi na wapi.
Straight to the point, Mwijaku.
Harmonize kashavuka sehemu za Harmonize kavuka sehemu za kutia yombo nywele, sio kutia nini zile tambi.
Ukubwa. Ukubwa, ukubwa, ukubwa. Ukubwa.
Anafanya endorsement kubwa. Angalia Harmonize alipo, kapi yupo kwenye endorsement kubwa, yupo kwenye mavitu makubwa makubwa. Angalia sehemu hata Harmonize anazotokea ni sehemu za viongozi wakubwa wakubwa. Juzi tumeona Butiama, angalia ile level alosimama nao, ndio utamdefine Harmonize level gani. Yaani lazima uangalie, yani level huyu anasimama, anatoka, akitoka anasimama na watu gani na watu gani. That the standard you suppose unatakiwa kumweka pale. Usio unamweka tu from nowhere. Unapomtaja Harmonize then unamtaja nani huyu?
Kwa hiyo Harmonize unataka kucompete na nani?
Angalia appearance, angalia appearance ya Harmonize, angalia appearance yake. Anaweka yombo yule, sijui zile nini, sijui tambi, anaweka kichwani. Ana deserve. You have to respect him.
Mwijaku.
Nitakutia makofi.
Mwijaku.
Mbavu. Unaniuzi.
Mwijaku, ukubwa.
Nitakutia makofi mimi. Lazima uheshimu endorsement ya Harmonize. Huwezi kufanisha Harmonize na vitu vya kijinga bwana. Umenikosea sikuje. Sijawahi kuvunjia, umenikosea.
Mwijaku, ukubwa wa Harmonize nilikuwa nataka ufafanue kidogo kwa sababu
Ukubwa, ngoja nikwambie swali lako ni dogo. Ukubwa unaendana na endorsement, lakini ukubwa unaendana na jinsi gani penetration kwa jamii na kuzunguruka inanufaika vipi. Wewe unaweza, ndio maana leo kikaa Bakhresa yupo juu kwa sababu kuna watu wanawashika mkono. Anawashika mkono watu wenye uhitaji. Ndio maana ukipita barabarani unakutana na vibaskeli. Angalia Harmonize wasanii alowashika. We yule Angela, umemwona? Alikuwa na matatizo, sasa hivi anatibiwa. Yaani amewashika watu wenye uhitaji, unaonekana we ni mkubwa.
hivi Anjera ameenda India vile?
Unauliza taarabu Pemba sasa. Kwanza matibabu si yanaanza hapa kabla hajaenda India, lakini atakwenda ndio, lakini angalia matibabu anayopata.
Ilisemekana anaenda India.
Angalia endorsement unayofanya. Usiende wewe kuonekana mkubwa unanifuata mimi Mwijaku, Mwijaku njoo nikusaidie. Mimi na uwezo wangu.
Nani huyo sasa amefuatwa mkubwa akasaidia?
Sasa sio wengine wanawafuata watu ambao wana uwezo, lakini na wewe umeniuliza tofauti ya ukubwa wa Harmonize. Nakwambia ukubwa wa Harmonize anashika sehemu zenye mahitaji. Yaani ile familia kila siku inahitaji na kila siku ana provide. Huo ndio ukubwa, lakini angalia mawazo yake anapokaa na viongozi, watu wakubwa wa nchi. Harmonize kutwa kucha anakaa na viongozi wakubwa wa nchi, wanashauriana jinsi gani ya kupeleka taifa mbele.
Sasa Mwijaku,
Angalia juzi yupo Butiama kwenye masuala mazito, umemwona msanii gani?
Mwijaku swali
Unafikiri pale unaweza kaenda tu from nowhere hivi? Wanakuangalia bwana, huyu tunajadili naye mambo muhimu ya nchi, ya taifa.
Mwijaku, sasa swali langu ni kwamba Harmonize unataka kumcompete na nani? Tumcompete na nani?
Harmonize sio kucompete, sema Harmonize anaacha legacy gani? Yaani Harmonize watu gani watafuata nyayo za Harmonize? Ndio kuniuliza.
Mwijaku amesaidiwa Harmonize, tunakumbuka naye alitolewa chini.
Nisikilize basi nielewe. Sijakataa kutoka chini. Hata mti mbuyu ulianza na mtu kama ameacha legacy ni mkubwa, ameshavuka.
Kwa nini unasema ameacha legacy wakati tumpe legacy yule aliyomsaidia?
Kwani mimi nilianza darasa la 7 la kwanza, nilimaliza darasa la 7, lakini nilianza naye darasa la kwanza, hatujamaliza wote darasa la 7. Mimi nikapata division 1 form 6. Sio wote niliosoma nao walipata division 1 form 6. Nilikwenda chuo kikuu UD, sio wote walienda nao chuo kikuu. Nikaenda chuo kikuu Mzumbe, sio wote niliosoma nao chuo kikuu Mzumbe. Wengine walibaki walidisco, wengine wakapata 4 huko, mimi ambao sijui maisha ya 4 yakoje.
Division 3, sijui maisha ya Division 3, mambo ya kulisiti, sijui mambo ya kulisiti yakoje. Umeshapata? Kwa hiyo hauwezi, hata tukianza pamoja hatuwezi kuwa sawa mwishoni. Mimi sasa hivi nina degree 2, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee, nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja. Umeshapata? Kwa hiyo kuanza pamoja au kuanza kwenye msingi hainifanyi mimi nisiwe mkubwa. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilisoma naye darasa moja, mimi nisiseme kama nina degree 2 kwa sababu wewe una cheti cha darasa la 7 na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la 7. Kisa tu tulikaa dawati moja. Hapana, you have to agree.
Point yako mimi nataka
Kubali kuwa mtu hata kama mlianza hivi chini ameshakuwa kubwa. Mimi hapa mwalimu ananifundisha darasa la 7, mwalimu Kibua Morogoro. Elimu yangu nimemshinda. Lakini ndio alinifundisha darasa elimu ya msingi science scheme alinifundisha, lakini wakati ananifundisha yule alikuwa mkubwa kuliko mimi. Lakini sasa hivi mimi na mwalimu Kibua, mimi elimu yangu kubwa, au Mama Kasusumo. Mama Kasusumo ni mwalimu wa civics alinifundisha Morogoro. Mama Kasusumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2. Kwa hiyo utasema mimi nisiseme mkubwa kwa sababu mwalimu Kasusumo alinifundisha na diploma yake, basi mimi niendelee kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu Kasusumo.
kati ya long short story Mwijaku.
Nonsense. Stop that nonsense bwana.
Okay, sawa, okay.
Kwa hiyo mtu kukua pamoja ikufanyi kutokuwa mkubwa. Harmonize tayari ni mkubwa. Sasa kama mimi walimu walinifundisha shule ya msingi hawezi kuwa level sawa na mimi sasa hivi. I have 2 degree.
Mwijaku wewe
Nakumbuka nina division 1 form 6.
sawa, Mwijaku wewe ni media personality, si ndio?
Ndio.
Wewe ni media personality lakini tunakuona unakuwa ni msema. Hivi kwenye protocol za media personality zinaruhusu mtu kumsemea msanii mwingine?
Mimi simsemei msanii mwingine.
Unaonekana kama ni msemaji wa Konde Gang.
Sasa wewe ndio unasema nimeonekana. Umeona uwezo wako wa kufikiri ulivyokuwa mdogo. Mimi sio msemaji. Umeshasikia siku nimesema mimi msemaji wa Konde Gang au msemaji wa Harmonize? Mimi namsifia msanii pale ninapoona sifa inatakiwa kusefwa. Namsifia. Kwa hiyo hao wengine sijawaona. Ikifika wakati wao nikiwaona nitawasifia. Mbona nimemsifia Timbulo hukusema kitu?
There is a point.
Juzi nilipost Timbulo lakini hamkucomment kitu. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mna bias.
There is a point in
Nimemsifia Timbulo, ukiacha uigizaji, ukiacha uimbaji, lakini anafuga kuku. Ukiacha kufuga kuku, ana mke ambaye ametulia. Ukiacha kufuga mke alotulia, ana mtoto amezaa vizuri na msanii ambaye anakuja vizuri mwenye pesa. Lakini hamjauliza swali la Timbulo hapa. Na nilimposti kwa sababu nyinyi bias ipo kwenu, kwa hiyo usiseme kwangu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wewe kama ukuona na mimi sehemu nyingine sioni. Kwa hiyo usinilaumu mimi. Harmonize is too big for that nonsense. It's too big. Yani it's too big. Ndio maana hata mikataba ya oh my God.
Hivyo watu wanasema wao mnajipendekeza kwa Diamond. Hamna, hatujipendekezi jamani. Tunaongea kile kiko live. Au sio cameraman? Diamond anaga show mbovu. Kuna nini?
Watazamaji wako pale kijiji.
Sasa watazamaji wanasikiliza maneno, sio nikae nimewakodolea macho. Haya mniangalie sasa. PTV anataka mniangalie. Mnasemaje? Mambo vipi? Diamond anaga show mbovu. Kuna vitu vingine tusiwe wanafiki tu jamani. Kuna mtu mwingine anasema simkubali Diamond, lakini akiwa pembeni anacheza wa wa hivyo yani. Sawa. Ukiona mtoto wa kiume kapanda kafika pale alipo, yani ni kitu kikubwa sana, inabidi ajivunie, aonyeshe jeuri ili na wengine wajifunze. Mtoto wa kiume sio kama mtoto wa kike. Mimi mtoto wa kike naweza nikapata mfadhili, nikalialia jamani mimi na shida, elele, nikapewa milioni 2, lakini mtoto wa kiume mpaka upate mwanamke wa kukupa pesa. Wanawake tunaijua hela kuliko unavyofikiria. Kwa watu tu wampongeze. Kikubwa zaidi watu wanajua alipotoka, waliona alipotoka, alitoka chini mpaka sasa hivi yupo juu.
Uhae, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.